Neno la leo tutakwenda kujifunza katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Tutajifunza kwa mtu mmoja ambaye aliitwa Zakayo. Ni kipindi cha enzi za Yesu wakati yuko hapa duniani. Wakati anapita sehemu moja, basi alikutana na huyu Zakayo. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona, walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo mchana wa leo nimekipa kwamba unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Tunajifunza kwa Zakayo. Zakayo, sifa alizokuwa nazo, Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo. Alikuwa ni mfupi, yani urefu hatujui kwamba alikuwa, ila alikuwa ni mfupi kuliko watu wengine kipindi kile. Hatuwezi kulinganisha na kizazi hiki. Yawezekana kizazi kile labda watu walikuwa na futi 7, lakini saizi watu akiwa mfupi tunataka yule wa futi 2 tunasema mfupi. Lakini Zakayo sifa zake alikuwa ni mfupi wa kimo. Sifa nyingine, Zakayo alikuwa ni mkubwa katika watoza ushuru. Alikuwa na cheo, alikuwa ni mmoja ya watu ambao wanaheshimika. Na sifa nyingine, Zakayo alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtu mwenye nacho. Lakini Zakayo pamoja na sifa zote hizi ambazo nimesema, alimuhitaji Yesu kwenye maisha yake. Alimuhitaji Yesu ili aweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Zakayo alikuwa amepata kusikia kwamba Yesu yupo, Yesu ambaye ni mwokozi wa ulimwengu huu, Yesu ambaye anafanya miujiza mingi. Alisikia sifa mbalimbali kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafanya miujiza mingi. Kwa akawa na hamu kwamba ajue kwamba huyu Yesu ni Yesu wa namna gani. Muulize Mungu, mimi Mungu nitakupateje? Yesu mimi nitakupateje? Atakuonyesha tu njia. Na Yesu anakujua. Ndio maana alipofika pale kwa Zakayo, Zakayo kwa sababu ya ufupi wa kimo, Umati ulikuwa mkubwa, akatangulia mbele kwenye ile njia ambao alijua Yesu atapita, akatangulia mbele, akapanda kwenye mkuyu. Unajua mtu mkubwa mheshimiwa anapanda kwenye mkuyu. Ujue hamu aliyokuwa nayo Zakayo ilikuwa ni hamu kubwa. Alikuwa na kiu kubwa ya kumwona Yesu. Akapanda kwenye mkuyu. Yesu alipofika mahali pale akasema, Zakayo, shuka, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Hata wewe Yesu anakujua. Yesu anafahamu. Yesu anakufahamu kila mmoja, anakuita kwa jina lako, anajua unachopitia, anajua shida ulio nayo. Anakuita kwa jina lako, anasema shuka, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Tunatakiwa utii, watu wa Mungu, ili upate muujiza ambao Yesu ameweka kwa ajili yako. Inatakiwa kutii. Yesu anaongea na wewe, anakuhitaji. Yesu anabisha katika moyo wako, anataka aingie kwako, anabisha, anapiga hodi, lakini kinachotakiwa ni utii kile unachoambiwa. Zakayo alivyoambiwa na Yesu kwamba Zakayo, shuka, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Zakayo hakubisha, ilikuwa ni tendo tu, kitendo cha haraka haraka, akashuka akasema, Bwana, mimi hapa, karibu nyumbani kwangu. Mimi hapa Bwana, karibu, karibu kwangu. Lakini mwingine Yesu anapiga hodi, anakuonyeshea miujiza mingi, unaona matukio mengi, lakini bado unabisha, ni mkaidi. Yesu anataka aingie nyumbani mwako. Yesu anataka abadilishe maisha yako. Na Yesu kipindi kile alikuwa anapita moja kwa moja, saizi anapita kupitia vinywa vya watumishi wake. Hivi ninavyoongea hapa ni Yesu ambaye anakukumbusha kwamba Yesu anataka aingie moyoni mwako. Yesu anataka akae kwako. Yesu anataka akubariki. Yesu anataka akuondolee shida ulizo nazo. Anabisha, anakuambia, lakini ukaidi, unasema hivi mimi atakuwa Yesu ananiambia mimi? Anamwambia fulani. Mimi mbona mimi nimejitosheleza? Mbona mimi nina kila kitu? Mbona mimi ni mnyonge? Mbona mimi? Yesu angalii hivyo. Yeye anakupenda hivyo ulivyo. Yesu anakupenda, ndio maana analeta neno lake, anataka akae nyumbani mwako. Akiingia kwako, Yesu anabadilisha maisha. Yesu anakutakasa. Tunaona kwa Zakayo. Zakayo alivyomkaribisha nyumbani mwake, Zakayo maisha akabadilika. Zakayo akaokoka. Zakayo akawa ni mtu mwingine. Yule ambaye alikuwa na sifa ya unyang'anyi, alikuwa na sifa ya kupola mali za watu kwa cheo alichokuwa nacho, kwa ile huduma ambayo alikuwa nayo ya kutoza ushuru, ile kazi aliyokuwa nayo ya kudhulumu mali za watu, akabadilika. Zakayo akawa ni mtu ambaye anasema kuanzia leo, kwa sababu Yesu umeingia ndani mwangu, akapata ujasiri, akaingiwa na hofu ya Mungu. Nusu ya mali zangu nitawapa maskini. Ni kitendo ambacho ni kigumu. Hata tukiangalia kwenye Biblia, matajiri ilikuwa ni shida. Kuna mwingine ambaye alikutana na Yesu akasema, Yesu, nifanye nini ili niingie katika ufalme wa mbinguni? Yesu akasema, unazijua amri? Akasema, hizo Bwana nimezijua toka zamani. Akazitaja zote. Lakini Yesu akamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja, kauze vitu vyote ulivyo navyo afu njoo unifuate. Yule mtu nasikia akanungunika, mali alikuwa nazo nyingi, wala hakugeuka nyuma, akaondoka moja kwa moja kwa sababu ya mali zinauma. Lakini Zakayo, kwa sababu Yesu ameingia ndani katika moyo wake, ameingia ndani katika maisha yake, anasema nusu ya mali zangu nitawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne.
Hayo ni matunda ya wokovu. Vitu vingine huwezi ukavifanya kama huna Yesu ndani. Huwezi kumtumikia Mungu kama huna Yesu ndani yako. Ndio maana kila kitu tukisema hiki unaona kigumu, kila tukisema hiki unaona kigumu, kila tukisema hiki unaona kigumu, kwa sababu Yesu hayuko ndani yako. Unamhitaji Yesu katika maisha yako ili usogee katika ufalme wake, ili uweze kumtumikia kwa ufasaha. Lazima Yesu akae ndani yako, lazima Yesu awe ndani yako. Unaweza kufanya vitu vikubwa hata ambavyo hata wewe mwenyewe utakuwa unajishangaa, hivi ni mimi nimefanya? Kumbe Roho Mtakatifu, kumbe Yesu aliyoko ndani yako amekusaidia. Lakini kama una Yesu utakuwa unaona hawa ni matapeli tu, hawa sijui nini. Yaani kila kitu wewe utaona tu wanadanganywa, sio wanafanya, kumbe huna Yesu. Lakini ukiwa na Yesu utapata amani katika maisha yako. Unamhitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona watu wengi ambao walikutana na Yesu katika maisha yao, walifanikiwa, walibarikiwa, waliponywa. Zakayo alipokutana na Yesu maisha yake yalibadilika. Lakini wapo hata akina Bartholomayo ambao walikuwa vipofu, walivyomhitaji Yesu, walivyomuita Yesu, Yesu akapata kuwaponya upofu, wakaanza kuona. Hata yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12, alivyochukua jukumu la kumhitaji Yesu, basi ugonjwa wake ukapata kupona. Na wewe mtumishi wa Mungu unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Unamhitaji Yesu bila kujali kwamba ukoje, uwe mtoto, uwe mtu mzima, uwe mzee, mtu yoyote anamhitaji Yesu ili maisha yake yaweze kwenda, ili aweze kufanikiwa, ili aweze kupata baraka. Anamhitaji Yesu. Wengine wanasema mbona wengine wanaendaga kwa waganga wanafanikiwa? Yale sio ni mafanikio. Mafanikio hayana majuto. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio mpaka mwisho unakuwa na baraka. Wale waliofanikiwa katika Mungu, akina Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Yakobo, akina Selemani, wote ambao walifanikiwa katika Mungu hakukuwa na majuto mbele yao. Lakini wale ambao wanatafuta mali, wanapata baraka za mashetani, mwisho wao ni mbaya. Wataenda katika ziwa linalowaka moto, mateso yatakuwa ya kwao ya milele. Lakini wewe ukimhitaji Yesu katika maisha yako utafanikiwa, utapata baraka, baraka zilizo njema, baraka ambazo hazina majuto. Zakayo alikuwa ni mtu mkubwa, lakini alimhitaji Yesu katika maisha yake. Na mimi mchana wa leo nakwambia muhitaji Yesu binafsi. Wengine wanaangalia sana watu kwamba fulani atanioneje, fulani atanioneje. Watu muda wote wanashangaa. Hata Zakayo, Yesu alipoingia nyumbani mwake anaanza, huyu anaenda kwa mtu mwenye dhambi, kwa mtu ambaye hamjui Mungu, kwa mtu ambaye si ni mpolaji. Wakaanza kusema maneno ya ovyo. Hata wewe usiogope hayo kama watasema, lakini wewe muhitaji Yesu kwenye maisha yako, kwa sababu Yesu akiingia kwako utapata baraka. Yesu akiingia kwako maisha yako yatabadilika. Hautakuwa yule wa jana, wa juzi. Watu wataanza kumuona Mungu katika maisha yako. Watu wataanza kubarikiwa na wewe. Vile ambavyo walikuwa wanakuona kwamba hufai, sio kitu, basi wataanza kuona kwamba wewe ni mtu wa muhimu. Wataanza kusema tumpate wapi mtu kama huyu? Unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unamhitaji Yesu kwenye maisha yako.